Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Sakina SDA, tunapenda kukaribisha tena katika mwendelezo wa mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa ni siku ya Jumatatu na somo la leo likiwa ni hakika nitakuja tena. Hakika nitakuja tena. Kabla tujaendelea sana, tuombe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunahitaji kujifunza tena. Katufundishe, katuelekeze, yumkini tuweze kupata kuelewa kile ambacho umedhamiria tukielewe. Tunakushukuru ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Hakika nitakuja tena. Bila shaka hii ni ahadi ya Kristo, na tukifungamanisha na kichwa kikubwa cha somo ni njia, kweli na uzima, ni lazima kuna uhakikisho fulani hapa tunahakikishiwa kwamba okay, sasa ninaondoka lakini nitakuja tena.
Tena
Nikija tena nitakuja kufanyaje?
wachukua
Kuwachukua, niwapeleke wapi? Ni ili muishi siku ngapi?
nyumbani mwa Baba yote.
Kwa kimsingi hapa tunaona point ya uzima. Uzima wa nini? Wa milele. Na ndipo lile swali ambalo tuliuliza juzi Mwalimu Nyosingo kwamba hivi ni uzima gani huu ambao tunauongelea hapa?
Mm.
Sasa ndio hapa pointi ya msingi inakuja kwamba uzima ule wa milele ambao sasa haukomi.
Mm.
Huu mwenye kuutoa ni Kristo peke yake. Haununuliwi dukani kwa mamilioni au mabilioni, wala kwa madhahabu, hapana. Ila ipo mwenye kuutoa, si ndio?
Mm.
Na huyu anatuambia hakika nitakuja tena. Mwalimu Method, tupitishe katika Yohana sura ya 14:1 mpaka 3.
Naam,
Karibu.
asante. Yohana sura ya 14:1 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo.
Mm.
Ili mimi nilipo nanyi muwepo.
Muwe.
Mwalimu Nyosingo, una nini cha kutuambia hapa?
Naam.
Karibu.
Asante. Hii ni fungu ambayo ni popular, yani imezoeleka kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Yesu anatuhakikishia kwamba kwao kuna makao, yani sehemu ambayo watu watakaa. Wanasema kuna vyumba yani vya kutosha, self contains, kwamba atakuja, ataenda, lakini atakuja. Lakini pia tunaona kwamba ilikuwa ni maumivu makubwa kwamba anawaaga, na alikuwa anawaacha na wanafunzi wake na confusion kwamba huyu jamaa anaenda wapi. Ndio maana anajibu kuwaelezea, ndio anawaelezea kuhusu kwamba atakuja kufa, atakuja kuteswa, baadaye atakufa, alafu baadaye atafanyaje? Atapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunahakikishiwa kwamba huko mbinguni kuna makao ambayo itatosheleza. Anaelezea ujio wake wa mara ya pili kwamba atakufa, lakini baadaye kuna siku atafanyaje? Atarejea tena. Labda kuna
Nakushukuru sana.
okay.
Wakati fulani mwandishi anatumia maneno fulani mawili, anasema kuna mansion, alafu anasema kuna inn.
Ndiyo.
Mansion akiwa anamaanisha, sijajua inaitwaje kwa Kiswahili, lakini inn ni mgawanyo wa vyumba vingi vingi, si ndio?
Ndio.
Akiwa anatoa uhakikisho kwamba kila mmoja atapata chumba.
Kila mmoja ni kule kuna sehemu za kutosha.
Okay, malizia Mwalimu Nyosingo.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuna kwa mfano nipende kupata, kuna wimbo mmoja hivi ambayo inatoa inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini nami.
Nyumbani mwa Baba makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia mimi. Jipeni moyo, jipeni moyo, ukweli utashinda, ushindi wake Yesu ni wako. Alishinda ulimwengu na maovu na maovu yote. Jipeni moyo, jipeni moyo, furahini katika Bwana. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kuna Yesu ameenda kutuandalia makao. Hata ukimwambia mtu inabidi umwambie kwamba kuna sehemu ya kukaa. Kuna sehemu ya kukaa. Unajua kwa hatuta banana yani. Inaonyesha kwamba kuna sehemu ya kukaa huko mbinguni.
Amen.
Asante sana.
Amen, amen.
Asante sana mwalimu. Sikujua kama una sauti nzuri ya kuimba kiasi hiki. Mwalimu Method,
Naam.
msalaba unatufundisha nini juu ya uhakika wa kuja kwa Kristo mara ya pili? Kama hakuna ujio wa mara ya pili, kifo cha Yesu kilitupatia faida gani katika ujio wa mara ya kwanza? Karibu sana.
Msalaba unachotuonesha ni kwamba sasa Mungu ameleta tumaini kwetu na unatuhakikishia ya kwamba sasa deni limelipwa kikamilifu. Unajua Mungu toka atuweke pembeni mwa bustani ya Edeni, kimsingi pale sio kwamba alitufukuza isipokuwa alituweka pembeni ili ashughulike na tatizo ambalo liliingia pale Edeni. Na anapotoa ahadi hii kwenye Yohana, ni kwa kweli ahadi ambayo inatupa matumaini ya kwamba kumbe sasa atakuja kutuchukua, kuturudisha ile sehemu ambayo tulikuwepo toka mwanzo. Hiki ndicho kinachokuwa tumaini kubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini pia lipo jambo jingine la kujifunza kuhusiana na msalaba. Kwa Paulo anaiandika hii anaposema kwamba neno la msalaba kwa watu wasioamini ni neno la upuuzi kabisa, lakini kwa mtu ambaye anamjua Kristo, ukisema kwa habari ya msalaba, habari ya msalaba ni taarifa ambayo inaleta matumaini, taarifa ambayo inaleta nguvu, taarifa ambayo inaleta faraja. Ukiangalia maneno aliyoyasema Yesu, kwa kweli ni faraja kubwa kwenye hii sura ya 14. Na pengine unaweza ukafikiria kwamba labda isingekuwepo sura hii ingekuwaje? Yani tungekuwa na faraja gani nyingine kuhusiana na kile ambacho kakifanya Yesu? Lakini kwa kuwa ipo, Mungu na ashukuriwe kwa ahadi hii nzuri. Asante.
Umenitafakarisha sana Mwalimu Method. Kwa kweli bila msalaba hakuna uhakikisho wa maisha. Bwana tusaidie sana.
Yes.
Ya, tusaidie sana ya kwamba sasa tuitazamie hii ahadi, kwamba anakuja na atatuchukua na kwamba kila mtu atapata chumba chake, tena self, tena chenye hadhi ambayo labda ni presidential. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mfululizo wa masomo haya. Ninaamini kuna kitu ambacho nakipata na unabarikiwa sana. Endelea kutuma komenti yako hapo chini, endelea kuuliza swali litajibiwa kwa kadri ambavyo Roho ataongoza walimu. Lakini endelea kualika kusubscribe pamoja na kushare chaneli hii kwa watu wengine, ili mkini wengi basi tuweze kufaidika na mafundisho haya. Basi tunapoahirisha tuombe. Mwalimu Nyosingo, karibu tuombe.
Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Umetuelekeza, umetufundisha, lakini zaidi ya yote endelea kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji, kwani tumeomba yote ni katika jina aliyokuja na Yesu Kristo. Amina.